Karibu mheshimiwa.
Yaani kama nilivyokuambia sasa hivi mtoto sio mzuri. Mtoto sio mzuri. Na kwa bahati mbaya mikutano yangu kama mitatu watu wananifokea. Yaani watu, yani ukisema nitafanya, watu wanasema tuondolee. Sasa wale ndio nataka midomo inanili.
Subiri. Haya mambo umefika kwa dokta mwenyewe.
Najua.
Kawili mwenyewe.
Najua.
Umefika.
Najua.
Sawa. Unakumbuka ni awamu 5 nimekupa?
Ndio nakumbuka. Sasa na hii kikataa, mimi naomba ufanye unavyoweza kwa sababu najua kiota chako kilipo. Wanasemaje?
Mheshimiwa, haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani kufanyaje? Yaani mimi maana yake kushinda, haiwezekani nifanyaje? Sijakuelewa.
Mheshimiwa, panahitajika damu hapa.
Damu si kawaida tu. We niambie mimi uone hapa mambo yanavyokwenda.
Sasa mheshimiwa, Panahitajika damu ya mtoto.
Mradi nishinde. Hapana.
Unatakiwa kubaka.
Yaani kipindi kile mimi nimekuja hapa na umeniambia nibake, alafu tena na sasa hivi hujui mimi najizalilisha sasa kipindi cha ngapi hapa na nabaka kweli?
Hakuna utaratibu mwingine tofauti na huo.
Kwa hiyo nibake ndo nani?
Mambo yatakuwa safi kabisa. Na ndio maana kuna alama hapo.
Kwa hiyo pasipo kubaka
hauwezi kufanikisha mambo, hayatakaa vizuri tena. Utasimama jukwani utafukuzwa. Lakini kwa sasa hivi ukibaka, hii utakuwa umemaliza kabisa. Yaani kabisa kabisa. Na nikiangalia mkutano wako wa kwanza utaongoza kuwa na watu wengi sana na watakusikiliza vibaya ovyo.
Ukishabaka maana.
Yaani ukishabaka ndio.
Kubaka tu.
Hilo linakuwa limeisha.
Sasa kwa hiyo nikibaka nimemaliza. Basi sawa.
Sawa sawa.
Au nikishashinda.
Sio taratibu.
Hela yetu ile ile.
Ile ile iongezeke hata 100.
Hata 100. Nikishabaka tayari.
Tayari. Alafu sikia. Ukitoka hapa utakayekutana naye usizungumze naye.
Nilizania nikitoka hapa nitakayekutana naye ndo nibaki. Wewe ulikuwa mtihani. Sawa.